Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko hapa sehemu za Ngune, tumefika. Mashallah brothers, Waislamu walijitolea kuwezesha hii msikiti iweze kuwa na sauti, watu iite watu, sauti patikane. Wamenunua vyombo ya msikiti, microphone, on speaker, amplifier tuko nayo tunatengeneza, na ni tumeungana pamoja, ni grupu ya One Street Welfare Association Dawa, kazi ambayo tulifanya 2019 hapa msikiti ikapatikana, ikawezesha sheikh mmoja akajitolea kununua ardhi hapa na akatengeneza msikiti, msikiti kidogo, lakini tunafanya modification ili iwezekane kama mtu yuko wa kuchimba kisima huko, watu wanatoka hapa kilomita kama 30 ama 25
Mashallah. Amplifier. Mashallah. Nauliza mto uko kilomita ngapi hapa? Kuchukua maji.
kwenda kuchota maji.
Eh? Kilomita 10? La haula wala quwwata.
Ndio tunaomba mtu ambaye anakona uwezo, ambaye anaweza kuchimba kisima hapa na kufensi hii land yenye imenunuliwa ya msikiti iweze kufenziwa kwa ajili ya kuboresha Uislamu waweze kupata maji, na ambao si Uislamu waweze kupata hadhi ya kuchota maji hapo kwa msikiti ya kwenda huko. Ndio Uislamu hiyo kufikisha message la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kwa sababu Uislamu tukikuwa sehemu za Nairobi ama tauni zingine, tuweze ku basic kwenda mashambani ili watu waweze kupata kufaidika, kupata nuru ya Uislamu na kuwezesha Uislamu kusonga mbele inshallah. Nitapatia mwenzangu
Naam, kwa kufupisha, kwa sababu tunataka kidogo wale waliotoa pia hizi sadaka inshallah tuweze kuwarelease inshallah. Tunashukuru sana kwa wageni wetu inshallah kwa kuweza kusaidia nyumba ya Allah. At least nyumba ya Allah ijulikane kwa katika kijiji hiki cha Ngune. Kwa majina mimi naitwa Abdurashid Mutisia, ni mwanaharakati wa dawa sehemu za Ukambani, nafanya dawa kwa lugha ya Kikamba na nafikishia wale mandugu zangu wa Kamba ambao sio Waislamu. Na alhamdulillah challenges ambazo ziko mingi hapo Ukambani ni challenges mingi sana. Kitu cha kwanza, Uislamu hujaenea. Uislamu hujaenea Ukambani. Wakamba wengi hawajui Uislamu, wako na zile misconception, misinterpretation kuhusu Uislamu. Kwa hivyo alhamdulillah, wenye kutoa sadaka kama hizi, mtu akajitolea mashine kama hii. Sasa hizi tunatumia sola hapa. Alhamdulillah, hii sola ndio inatumika msikitini, betri ikatolewa, sola, kila kitu kama vile mnaona Uislamu. Kwa hivyo tunawashukuru sana waliotoa sadaka ya sola. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awazidishie na Allah atibaraka. Na wenye kusema wataweka stima, Mwenyezi Mungu awazidishie na atibaraka. Kuna Muislamu mmoja amesema yeye atasimamia mambo ya stima, kama vile nimeonyesha kuwa kuna mtu atakuja kuweka stima. Kwa hivyo sola sasa hizi inaonekana kama vile mnaona wiring imefanywa, angalia wiring. Waoneshe wiring, kila kitu imewekwa. Mashallah, sisi tukija hapa ilikuwa hata carpet, msikiti uko na carpet, muoneshe. Carpet imewekwa, alhamdulillah, msikiti uko sawa. Lakini kile ambacho kilikuwa hakuna ni adhana na sala. Only adhan and salah. There was no adhan and salah in this mosque. Mashallah, our well-wishers who have given their sadaqah, they have bought the equipment, the sound equipment for the adhan and salah. May Allah grant them Jannah inshallah. May Allah open doors for them inshallah. Amen inshallah.
Amin.
Mwenyezi Mungu azidishie na atie baraka. Kwa lugha ya Kikamba tunaweza sema Ngai amongosie na Ngai amathime kwa syindu ila syonthe makwika mawia mo na family sio na kila kindu kyonthe mwe ete Mungu. Sasa mimi nimesema Mwenyezi Mungu alete baraka kwa kila kitu ambacho unachokifanya wale walitoa sadaka kama hizi. Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu azidishie na Allah baraka. Mwenzangu anaitwa Sheikh Hassan, mimi naitwa Sheikh Rashid Mutisia. Inawaka?
Hapa kuna
Ni hapa, si ndio? Eh, hapa. Sasa ungechukua extension eh?
package yake supply.
Eh. Oh, stima huku ndio una connect, una test. Sasa sisi tunataka kwenda tukafunge fungo huko juu. Kuja na mimi. Baki na huyu. Funga na mimi. Twende. Twende nje sasa. Twende tukafunge fungo hiyo. Kama vile mnaona, These are the on speakers we are preparing inshallah to. We can fix everything inshallah so that we can
Haiko on.
perform the Sasa uko na nini ya kufungua?
Iko on.
Hebu fungua fungua hizi vitu tuzifix.
Mbona haifanyi?
Haraka haraka. Mashaallah. Mungu azidishie. Allah open doors for you inshallah.
Haifanyi kweli?
Nipe screwdriver hapo. Funga funga hizi vitu. So we are trying our best inshallah. We do everything inshallah so that we can test everything. Committed will be running smoothly. So that we can test everything. We test everything working. Mashallah. Mashallah. The house of Allah inshallah, the community here, they will listen to Adhan and they will listen to the Salah is performed. Salah going. Alhamdulillah. Sasa
Yes.
uko na screwdriver ngapi?
Niko na nani moja tu.
Eh?
Niko na moja.
Moja peke yake. Leta hiyo. Fanya fanya haraka.
Hata ifanyi.
Eh? Sababu ya moto.
Eh?
Moto ndio low.
Oh,
Ama
Salamu alaikum
nafikiri haifanyi, haifiki hata.
yeah.
kuna tuangalie hizo. Hizo socket.
Hizo
Hizi zimetoka.
Hapo ndani haitumiki hapo. Ni hizi tu hii na hii.
Shida.
Hapa haitumiki hapa.
Sina
Iko maneiba hapo wageni watatu tumepata.
Ni hizi zinatumika hivi. Inatumia betri.
Sawa.
Mbona hapa sisi imetoka hapa mpaka hapa.
Na hapa imekonektiwa hivi hapo kwa betri.
Tutoe. Na hapo tunaweza kuweka.
Ah, ni stima tu ndio ina.
Shida ni hapo. Oh.
Ni hii betri, hii sola, hii ni sola ime
Ni si direct nini socket yake ya socket.
direct ya sola.
Oh, kutoka kwa moto. Hii waya ni ndogo.
Ni hapo. Hii imetoa hii.
Tuweke hizo.
Hapa hakuna mahali ya sola hapa.
Nikutesti tu.
Iko. Yes, ni kufunga hapa tu, hapa na hapa.
Nzuri ni kama stima. Tutaweka positive na negative.
Imeandikwa hapo.
Sasa tujaribu hiyo screwdriver kwanza.
Patie.
Umetest?
Sika. Ndio nataka.